Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kujifunza vitu vingi vitakavyoweza kusaidia kuishi maisha ya kumtumainia Mungu. Kabla siyakupeleka katika simulizi, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria iweze kupata mikasa mbalimbali na simulizi za kweli ambazo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ukiwemo mkasa wa Jini Malkia, mateso miaka 15 ya Rose Muhando, Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu, Baba wa Kiroho na BTB Joshua, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia na zingine nyingi. Wiki iliyopita tulishia pale ambapo Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu baada ya kutoka kuzimu alipewa mtihani wa kumuua mtoto wa mchungaji kama mtihani wake wa kwanza baada ya kutambulishwa kama malkia wa tatu kutoka kuzimu, kutokana na kuwa watu wengi akiwa mtoto mdogo, na aliua bila kujua kama yeye ni mchawi, ambapo alipewa uchawi tangu siku ya kwanza alipozaliwa. Kitendo cha kurithishwa uchawi ulitokana na wazazi wake hao ambao ni wazee wa kanisa kuamua kufanya hivyo, kwani waliambiwa endapo asipofanya hivyo atakuja kuwasumbua, kwani nyota yake ni kali na ingeleta shida juu ya uchawi wao. Simulizi hii ni ya kweli kabisa. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu ambaye alizaliwa kwa wazee wa kanisa la Kilokole katika familia ya wachawi bila kujua wilayani Nzega mkoani Tabora, huku akiwa anatumia muda mwingi kushinda kanisani, ikiwemo kuimba kwaya, huku akishiriki kazi mbalimbali za kanisani. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu. Katika sehemu iliyopita tulizungumza juu ya kupewa mtihani kumuua mtoto wa mchungaji wake, ambapo alipoenda siku ya kwanza ambayo ilitakiwa tekeleze uchawi wake huo, ndipo siku hiyo kulikuwa na mchungaji mgeni kutoka jijini Mwanza ambaye alidai kuwa alipita kumsalimia mchungaji huyo, hali ambayo alipojaribu kuingia katika nyumba hiyo, Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu alishindwa kutekeleza kitendo hicho. Baada ya kushindwa usiku huo, alirudi kuzimu kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake kama malkia wa tatu wa kuzimu. Ndipo akaulizwa swali na malkia mkuu wa kuzimu, mbona hatumuoni mtoto, imekuwaje? Ndipo akamwambia kuwa kuna nguvu ya ajabu imekuja, ndio maana nimeshindwa kumuua. Kitendo hicho kilimkasirisha sana malkia mkuu huyo wa kuzimu. Akamwambia, tunataka damu saa hivi, tunafanyaje hivyo? Tunaomba moja ya barabara wilayani Nzega usiku huo huo, ili ukasababisha ajali, lengo waweze kupata damu mpya pamoja na kuthibitisha uwezo wake wa Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu. Mara baada ya kauli hiyo, akaianza safari kutoka kuzimu kuelekea katika moja ya barabara kuu ambayo ya kuelekea Mwanza. Hivyo akaamua kutumia nguvu zake za kichawi ili aweze kusababisha ajali ya mabasi ya mkoani humo ambayo iligongana uso kwa uso, huku watu watano walipoteza maisha pale pale, huku akitokwa na damu nyingi. Kumbe haikuwa ajali ya kawaida, ilikuwa ya kupangwa, kwani ilipangwa na Binti Ana. Ajali hiyo huenda unatamani ujue alitumia mbinu gani kusababisha au uchawi wa namna gani ulitumika kuweza kutokea. Ni kwamba Binti Ana alitumia nguvu yake kwa kuona magari mawili mawili barabarani, hali ambayo iliwafanya wapate ajali, kwa maana waliona barabara imejaa magari. Kumbe ulikuwa mpango wa Binti Ana. Kama unakumbuka mwanzoni nilikuambia kuwa Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu alinieleza kuwa anajuta sana kwa sababu amesababisha ajali nyingi za barabarani ambazo anadai kuwa alifanya kwa sababu ya cheo chake cha malkia wa tatu wa kuzimu, ambapo ndani ya mwezi mmoja watu wengi sana walikuwa wanafariki dunia kutoka na uchawi wake. Mara baada ya ajali hiyo, Binti Ana akawa ameelekea kuzimu kwa ajili ya kuendelea na kikao chao cha kichawi, ambapo alipokelewa kwa furaha, kwani wale watu ambao walifariki dunia ndio kilichokuwa chakula chao kwa siku hiyo. Na alizidi kupongezwa sana kwa namna ambavyo ameokoa baada ya kuleta damu mpya, kwani wanadai kuwa walikuwa hawana chakula siku hiyo husika. Binti Ana Malkia wa tatu wa Kuzimu. Ndipo nami nikamuuliza swali kuwa hao watu ambao huwa mnawaua katika ajali huwa kuna wengine mnawageuza misukule au inakuwaje? Alichonijibu kwa kunambia kuwa Manyanya, kuna baadhi ni kweli huwa tunawageuza misukule, wengine huwa tunachukua damu tu kwa ajili ya kunywa na mambo yetu ya kichawi. Binti Ana alizidi kunihadithia na kunambia kuwa kuna wakati huwa zinatokea ajali zingine ambazo wanashindwa kuwa watu, ni hutokana kwenye usafiri huo kuna kuwemo na nguvu ya ajabu ambayo inazidi nguvu ya ufalme wa giza, hali ambayo hupelekea gari kugongana au kuyumba na kisha kutengamaa bila madhara ya mtu yeyote, kitu ambacho anaeleza kuwa huwa anaungua na moto wa Yesu Kristo na hujikuta wakati mwingine huumwa hadi wiki nzima kwa majeraha ya kuugua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Binti Ana Malkia wa tatu wa Kuzimu, baada ya siku kadhaa alikumbushwa tena mtihani wake wa kumuua mtoto wa mchungaji wake, mahala ambako alikuwa anasali, ambapo wazazi wake walikuwa ni wazee wa kanisa hilo, na bahati nzuri walikuwa na hela, hivyo walipendwa na kila mtu, bila kujua kuwa hao ni lango la kuzimu, kwani waliua watu wengi kupitia kwa binti yao ambaye ni malkia wa tatu wa kuzimu. Kuna neno ambalo watu wengi hupenda kulitumia ni kwamba tutaokolewa kwa neema, kwani mtoto huyo kila akijaribu kumuua kichawi alishindwa, huku akiona moto ukiwa umemzingira mtoto huyo nyakati zote aendapo akitaka kumdhuru, hivyo ilimpa shida sana. Malkia mkuu wa kuzimu alijaribu mara nyingi kumkumbusha binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu, endapo akifanikiwa kumuua huyo mtoto angepandishwa cheo hadi cheo cha malkia wa pili wa kuzimu. Akiwa ananihadithia aliniambia kuwa wakati ambao mtoto huyo akiwa hana nia kumdhuru alimwona wa kawaida, lakini kitendo cha kutaka kumroga alishindwa, kwani mara nyingi aliona malaika akiwa amemzingira nyakati zote, yani mchana na usiku. Malkia mkuu wa kuzimu baada ya siku nyingi kupita, binti Ana akiwa ameshindwa kumuua mtoto huyo mchungaji, aliambiwa kama imeshindikana, ili uweze kupanda cheo chako, hakikisha unasababisha ajali nyingi mkoani Tabora. Na kuna wakati aliruhusiwa kwenda nje ya mkoa huo, lengo likiwa ni kutafuta nafasi ya malkia wa pili wa kuzimu. Wacha nikukumbushe kidogo kuhusiana na lengo la kusababisha ajali hizo. Ilikuwa ni kutafuta nyota mtoto wa mchungaji huyo ambaye ilikuwa ni kali mno, kwani kawaida ya wachawi huwa wanageuza nyota kama ilikuwa ya kumtumikia Mungu, basi itumike kuzimu. Hivyo malkia mkuu huyo wa kuzimu alimwambia binti Ana, malkia wa tatu wa kuzimu, kuwa nyota hiyo ya mtoto mdogo ni kali mno na itawafaa kuzimu ili kufanikisha mambo yao. Baada ya kutumia karibia miezi kadhaa huku akisababisha ajali kwa kutafuta nyota kama mtoto wa mchungaji, kuna wakati binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu kwa aliingiwa na hofu ya kimungu, kwani alikuwa ni mtu wa kushinda kanisani. Iweje leo ageuke lango la kuzimu la kuwapeleka hao watu ambao huku duniani wanahesabika kama wamekufa, kumbe kwenye ulimwengu wa roho au kuzimu ni wazima kabisa. Maisha ya binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu aliniambia kuwa hii dunia imejaa ushetani mwingi sana ambao pia umejipenyezesha kanisani, huku watu wengi wakishindwa kugundua kuwa wanasali nao makanisani. Wacha nikueleze kidogo kuhusiana na mbinu ambazo wachawi ambao wako makanisani mara nyingi huzitumia. Ni kwamba wao wako tayari kabisa kumwacha mchungaji awe na nguvu kubwa kanisani, yani kimwili na kiroho. Hivyo wao wanakuwa wa kwanza kujitoa na maanisha misaada mbalimbali ya kulijenga kanisa, hali ambayo mchungaji kuna wakati waona kuwa ni wachawi. Lakini jambo ambalo huleta uzito ni kwamba endapo akitangaza kanisani atakula wapi? Hawatakosa washirika. Si kila mtumishi wa Mungu huwa haoni kwenye ulimwengu wa roho juu ya uchawi kwa baadhi ya washirika wao kutoka na uwezo wa kiuchumi. Siku ya leo naomba niishie hapa juu ya simulizi ya kweli katika sehemu ya pili ya binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu, ambaye ni mzaliwa wa wilaya Nzega mkoani Tabora.
Alizaliwa katika familia ya kichawi na kurithishwa uchawi bila kujua hadi alipofikisha miaka 14, ambapo aligundua pia ameua watu wengi bila yeye kujua, kwani alikuwa na uwezo wa kuroga kwa kuwatazama, na endapo akikuchukia kama una kinga, unaweza pia ukaandamwa na laana, mikosi mingi katika maisha yako. Masuala ambayo nakuacha nayo siku ya leo ni kwamba binti Ana alizidi kuambiwa kwa nyota huyo mtoto wa mchungaji inatakiwa, hivyo hatuko tayari kukuruhusu uendelee kusababisha ajali wakati anatakiwa yupo, hivyo ya kupasa kuongeza juhudi za kutafuta njia namna kumuua, ambapo kitendo hicho aliamua kwenda kutafuta msaada kwa wachawi wengine. Ndipo akaenda Gamboshi. Kama hujui Gamboshi ambayo ni maarufu sana kanda ya Ziwa ni nini na kilitokea nini baada ya kufika Gamboshi? Sitaki kuacha na maswali mengi, lakini kumbuka kabisa simulizi itakupa mambo mazuri ambayo ulikuwa huyajui juu ya ulimwengu wa giza, hususan Gamboshi ambako inasadikika kuna watu wengi au misukule mingi wanaishi kwenye ulimwengu wa giza. Simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kupata simulizi mbalimbali na mikasa ya kweli ambazo unaweza kuweka katika channel yangu ya Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema. Tukutane wiki ijalo katika mkasa wa kweli wa binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu, ambaye ni mzaliwa wa Nzega mkoani Tabora.